Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Mahonda, Balozi Seif Ali Iddi ametangaza rasmi kustaafu siasa, akisema hatagombea tena nafasi ya uwakilishi ifikapo mwaka 2020. Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo wakati akifungua madrasa ya vijana ya chuo cha ujasiriamali Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kusema wakati umefika kwa yeye kupumzika baada ya kulitumikia taifa katika nyadhifa mbalimbali. Hata hivyo, amewaonya wanaofanya kampeni za mapema katika jimbo hilo kabla yeye hajamaliza kipindi chake cha miaka miwili kilichobaki, na kuwakumbusha kuwa Chama cha Mapinduzi hakitosita kumchukulia hatua za nidhamu mtu yeyote atakayebainika kufanya kampeni hizo kabla ya wakati.
Nastaafu. Nastaafu kwa sababu nishafanya kazi sana na mimi nahitaji kwenda kupumzika. Kwa hiyo ndugu zangu, natumia kikao hiki kukuarifuni rasmi. Sasa muanze kutafuta mwakilishi mwingine. Msiniambie mimi kutafutieni. Muda ukifika tafuteni wenyewe.
Lakini bado.
Lakini bado mkimtafuta sasa hivi atakuja kupigwa panga bure. Lakini mwenalo ile kichwani kwamba sasa Balozi Iddi anastaafu. Sitaki mpaka nipigwe marungu. Kwa ndugu zangu, kupitia kikao hiki nasema nakwambia ni rasmi kwamba mimi na hapa tunaposemea hapa ndio jimboni kwangu. Na mimi nalala saa ninayotaka, naamka saa ninayotaka.